B, KTN Leo.
Mvua kubwa, mtazamaji, inayoendelea kunyesha katika baadhi ya maeneo ya taifa inaendelea kusambaratisha shughuli za kila siku kwa wenyeji katika maeneo hayo. Watahiniwa wa kidato cha nne hawajasazwa na baadhi wanapata wakati mgumu kufika katika vituo vya kufanyia mtihani yao. Mvua inayoendelea kunya maeneo tofauti nchini inasababisha mafuriko hasa katika mitaa na kuathiri shughuli za kila siku. Katika mji wa Thika, kaunti ya Kiambu, shughuli za mitihani wa kidato cha nne iliathiriwa kwa muda mapema hii leo, lakini maafisa wa polisi walilazimika kushirikiana na maafisa wakuu wa elimu kuwasaidia watahiniwa. Watahiniwa wa kidato cha nne walifuatwa makwao kwa usaidizi wa magari ya polisi, mashirika yasiyo ya kiserikali na idara nyingine za serikali baada ya mitaa mingi mjini Thika kupata mafuriko.
We are here first just to express our concern, very serious concern about the situation you are finding yourself in. I spoke to your principal this morning at around 5 o'clock, trying to see how best we could be able to mitigate on the situation that is confronting us today and even a bigger part of yesterday. But I'm happy that you are not late for your exam and you have been able to find a temporary solution to the situation you are in today.
Katika baadhi ya shule hali ilikuwa sawa na mitaani, sehemu za kiingilio na hata viwanjani vikijaa maji na kupelekea wanafunzi na walimu wao kupata wakati mgumu kufika madarasani. Hata hivyo, naibu wa kamishna aliahidi kutekeleza wajibu wa serikali.
The government, we are very committed to ensuring that you do exam in a very conducive environment. Correct? And at the same time, let us create opportunities out of challenges. These are challenges, right? So this is something that should be troubling our mind on how best we can be able to get out of it. What else can we be able to do? We are going to have a session with other government agencies to see to it that we get a permanent solution to this problem.
Na baada ya wanafunzi hao na wasimamizi wa mitihani ya KCSE kusaidiwa kufika shuleni kwa wakati unaofaa, mitihani iliendelea bila tatizo lolote baada ya kuanza wakati ulioratibiwa.